Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kila nafasi tunayopata kusema maneno ya uzima ni neema. Kuna ambaye hawezi kuongea, kuna ambaye hawezi kuona, kuna ambaye hajitambui, kuna ambaye hana nguvu kwa sababu ya magonjwa na kwa sababu nyingine. Kwa hiyo mimi na wewe tukiwa na nafasi ya kutafakari neno la Bwana ni neema kubwa sana. Mpendwa, ninakubariki na kushukuru na kuheshimu kwa jina la Bwana, kusalimu. Ninashukuru sana kuchukua muda wako kusikiliza ujumbe huu. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Ninazungumza tu na wewe maneno ya kupeana moyo katika Bwana, tukitafakari neno la Mungu katika hii safari. Nilikuwa nikitafakari neno la Mungu siku chache zilizopita, na nikawa nina mzigo wa kushirikiana na mwingine ambaye inawezekana na yeye anahitaji kusikia maneno haya. Hebu tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mkombozi wetu Bwana Yesu, tunakukaribisha katika nafasi hii umetupatia. Tunanyenyekea chini ya mkono wako tukiomba kwamba masikio yetu na kinywa changu, fahamu zangu, macho yangu yakatumike sawasawa na mapenzi yako katika kutoa neno hili, likampe moyo yule anayehitaji kusikia, na likanipe moyo mimi nalitoa, likatusaidia kuwa karibu zaidi na wewe, kulitii zaidi neno lako, tukastahili zaidi kuwa katika ile njia nyembamba uliyotuitia katika Mathayo 7:13 na 14. Tunasema asante katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina. Mpendwa, hii sentensi ilikuwa inajirudia moyoni mwangu. Inasema majaribu au mapito ya maisha ambayo mwanadamu atayapitia haimaanishi kwamba Mungu amemwacha, haimaanishi kwamba nguvu za Mungu zimepungua, haimaanishi kwamba uwezo wa Bwana kuponya, kufungua na kutengeneza njia umeondoka. Hili ni neno ambalo nilikuwa nasukumwa niseme, nimwambie mtu. Mama mwenzangu, inawezekana unapitia changamoto fulani, aidha katika afya yako, aidha katika mahusiano kwenye familia yako, aidha katika uchumi, au kwa jumla tu katika safari hii ya kustahili kuingia mbinguni. Mimi huwa nasema hivi, mradi tukipata jaribu, tuwe haraka makini kujichunguza. Tuko sawa? Tumekosea mahali? Kuna mahali tunatakiwa kutubu? Kama ukisha tubu au kama ukishuhudiwa hakuna pa kutubu, mimi huwa ninaamua kutubu tu kwa ajili ya nini? Kujihakikishia. Ukishaona hivyo na bado ile hali inaendelea, mtu wa Mungu, wewe sasa kuwa makini, kwa sababu katika safari ya kustahili kwenda mbinguni, katika maisha haya, wakati mwingine tunapitia wanaita shule, tunapitia yale majaribu ambayo Bwana Yesu alituambia. Tukikumbuka kwamba Bwana Yesu mwenyewe ametuambia katika kitabu cha Yohana 16:33, ambayo amesema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hebu angalia, amesema tujipe moyo. Hakusema kwamba yataondoka, hakusema kwamba hatutayapitia. Amesema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu ana nguvu ya kufanya kitu chochote kile anachotaka, anachoona kinastahili atende kwetu, au atuepushe, au atuondolee, au atusaidie wepesi. Sisi tunachotakiwa ni kuamini na kutembea katika yale mapito with grace, yani kwa tukiwa tumeivaa neema yake.
Maana yake kwamba sio kulalamika. Iwapo una maumivu mahali katika mwili wako, madaktari wamefikia sehemu yao, wewe umefanya sehemu yako, umekunywa dawa kama ulivyoelekezwa, huku unaomba Mungu akuponye. Kuna wengine wana imani kwamba hawanywi dawa. Kila mtu na safari yake na level ya imani. Lakini iwapo umefanya upande wako, unaona maumivu yanaendelea, umekiri neno, tafuta andiko la kukiri, maandiko ya kukiri kuhusu uponyaji. Unakiri maandiko. Wakati unakiri maandiko, sio lazima yale maumivu yanaondoka papo kwa hapo. Nilikuja kuhakikisha zaidi, nilisikia mtumishi wa Mungu fulani alikuwa anashuhudia. Yaani aliomba, aliombewa, aliomba, aliombewa, mpaka akafikia wakati, Bwana Yesu, mimi nisaidie tu kubeba hili, nipite salama, ila nisikose mbingu. Aliendelea hivyo kwa neema, akimtafuta Mungu, akitembea na Mungu, mpaka ilifika siku yake ya Bwana ilipofika, aliponywa. Hivyo hivyo changamoto yoyote, unamwombea mtu abadilike, labda mtu katika familia yako, mtu wa karibu na wewe abadilike. Endelea kumwombea huku ukiamini Bwana Yesu anaweza. Kwanza nirudi kwenye maumivu. Kuna mpendwa mmoja alikuwa anashuhudia, anasema yeye alikuwa anaomba, ana hali fulani ya kiafya. Anaomba na anasikia ile hali ipo, akaamua kufanya nini? Akasema afadhali nipitie hii hali ninayopitia kiafya, huku nikimsifu Bwana, huku nikimwabudu Mungu. Akaanza tu anasema, Mungu nakushukuru kwa maana wewe una uwezo, una nguvu, unaponya, hushindwi. Akaanza kumsifu Mungu, akamsifu Mungu, akamsifu Mungu. Akaona ile hali inakuwa ni nyepesi kwake kupitia, na hata ile hali ilipoa. Ikafikia mpaka Bwana akawa anazidi kumponya. Kuna uponyaji mwingine ni wa papo hapo, kuna uponyaji mwingine wa taratibu, unachukua muda, lakini mwishoni mtu anakuta amepona. Hivyo hivyo mtu kubadilika. Kama kuna mtu katika maisha yako, mwanao, mtoto wako, kijana wako, binti yako, mume wako, naongeaga zaidi na wamama wenzangu, mabinti. Labda wewe ni mtoto au kijana, wazazi wako, ndugu yako wa karibu, muombee. Unapomwombea, mara nyingi ukiombea mtu ndio anazidi kuwa mbaya zaidi, hali inazidi kuwa mbaya zaidi ya kwake. Au ukiombea jambo fulani inazidi kuwa mbaya. Usikate tamaa, shikilia neno. Mungu, Bwana Yesu anaweza, hawezi? Kama anaweza, basi jua siku yako inakuja. Sasa usije ukafanya ule mtihani ukazidi kuwa mrefu, ukakaa muda mrefu, usivuke. Usiingie kunung'unika, usilalamike, amini Mungu anaweza. Tena ukiulizwa, unaendeleaje? Mwambie Bwana Yesu ananiponya. Sio uongo, hujadanganya. Ni kwamba nini? Mungu bado anatengeneza uponyaji. Ewe kijana wako vipi? Mtoto wa binti yako vipi? Bwana Yesu anamtengeneza. Bwana Yesu ni mwaminifu, anamtengeneza. Umetamka uzima na uhai kwenye maisha yako, maisha yake, na kweli hujaruhusu adui achukue neno lako, kwa maana hasa sisi tunaomfuata Yesu kwa karibu, neno lako lina nguvu sana. Mwambie Bwana Yesu anatengeneza. Bwana Yesu anazidi kumbadilisha. Nitakuletea tu shuhuda, usiwe na wasiwasi. Unajibu hivyo. Ni uchumi unasumbua, endelea kukiri uzima. Bwana Yesu nashukuru. Pesa na fedha na mali na kazi hizi, biashara, mifugo, kila kitu ni mali yako. Kiri ukijua maneno ya kuandika, ya kusimamia, ujue kama unatii. Ukipitia kwenye tatizo la uchumi, ujue umetoa fungu la kumi, umetoa sadaka, umeaminika na Mungu akupitishie. Umefanya upande wako, umefanya kazi. Neno la Mungu linasema asiyefanya kazi na asile. Na asiyetunza wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Tumeambiwa tufanye kazi zetu wenyewe za mikono. Yote yanayosema yako kwenye Biblia. To mind our own business and eat our own food. Yaani tushughulike na mambo yetu, tule chakula chetu wenyewe tulichozalisha wenyewe. Aidha kwa pesa yako au kwa umelima au ni nini. Ukihakikisha unafanya kila kitu, endelea kukiri uzima. Endelea kukiri Bwana atatenda. Usikubali kunung'unika hata iwe mbaya kiasi gani. Kuna mpendwa fulani nilikutana naye hivi karibuni, kabisa kiukweli anamtumikia Mungu kwa kila neema ambayo Mungu amemwezesha, yote aliyo nayo, lakini anamtumikia Mungu. Saa nyingine ana maumivu, saa nyingine anapitia hali ya kiafya ambayo angekuwa mtu mwingine angekata tamaa, lakini anampenda Bwana Yesu, anajua Bwana Yesu alikompitisha, bado anampenda Bwana Yesu. Na yeye sasa ana uhusiano wa karibu mno na Bwana Yesu, mno mno mno, kiasi kwamba yani Roho Mtakatifu ana wivu naye. Hana, yani amewekewa mipaka sio kama ya sisi wengine, mipaka ya karibu sana, asinajisike. Anamtumikia Bwana Yesu kwa utakatifu kabisa. Kwa hiyo tunapopitia mapito haina maana Bwana ametuacha, ni kwamba anatengeneza. Mwimbo unakuja rohoni unasema, naamini Bwana Yesu anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Naamini Bwana Yesu anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Wewe tembea kwenye shughuli zako ukijiimbia tu huo wimbo, na nyimbo zingine za kujipa moyo katika Bwana, nyimbo zingine za kumtukuza Mungu. Nyimbo ambazo Roho Mtakatifu anakuletea rohoni. Kuna wengine unaweza ukaamka unatembea kwenye shughuli zako, Roho Mtakatifu anakuletea tu wimbo. Wimbo sio kwamba umeshaimbwa na mtu, ni wimbo umeletewa. Ukifika wakati wa Bwana, Bwana tutazishare. Lakini unakuta unajiimbia wimbo moyoni. Tumeambiwa tu imbe, imbieni Bwana wimbo mpya, maana ametenda mambo ya ajabu. Unaanza kuimba kabla hajatenda mambo ya ajabu. Wewe unaanza unajiimbia tu katika shughuli zako, imbieni Bwana wimbo mpya, maana ametenda mambo ya ajabu. Hata kama sio kwa sauti, rohoni mwako. Yaani muda wote wewe unakuwa roho yako, nafsi yako, akili yako inawasiliana na Roho Mtakatifu, inawasiliana na Bwana. Unafanya kazi zako kwa uaminifu, unafanya kazi zako kwa bidii, usiwe na muda wa kujinajisi na maneno maneno mengi yasiyokuwa na maana, kusengenya sengenya watu, kusema watu, haina maana. Katika mapito usijichanganye, mimi niseme hivi, usijichanganye. Sikiliza vitu vinavyokujenga kiroho, vitu vinavyokujenga kimaarifa, vinavyokujenga katika maisha. Vingine siku hizi kuna kelele nyingi sana mpendwa, nyingi kwenye mitandao hii. Tumezungukwa, unakopita huko barabarani kuna kelele nyingi sana. Sasa wewe focus na Bwana Yesu. Ukikumbuka hili, hautaki ukifika wakati wa Bwana ukutwe moyoni mwako una yale mapito yetu yamekuzuia kuingia mbinguni kwa sababu ya jinsi ulivyoenenda katika yale mapito. Umeenenda katika njia ambayo haikumbariki Bwana, njia ambayo imekuletea hatia. Hatia, unaanza kusema mambo negative kuhusu Mungu, kuhusu maisha, badala ya kuwa na shukurani. Kwa hiyo mapito haimaanishi Mungu hasikii. Ogopa sana kuanza maombi na mbona, mbona Bwana Yesu, mbona mimi, mbona hiki hivi, kwa nini? Epuka kuanza maombi na maneno hayo. Ndiyo, mengine ni mazito, ni machungu. Kuna wakati tunahitaji kumhoji Bwana Yesu. Upo wakati kabisa, na ni haki yako, mhoji, mhoji, ila nenda mbele zake, usiwe na roho ya kulalamika, ya kunung'unika. Bwana hakupendezwa na kunung'unika kwa wana wa Israeli, waliikosa nchi ya ahadi. Wewe endelea kusema tu, Bwana Yesu wewe ni mwema, tena una nguvu na mamlaka. Una nguvu na mamlaka, unaweza, unatenda usiku na mchana. Sifa na utukufu ni vyako. Katika mapito, kama ni ya kiafya, ya kiuchumi, mahusiano, mapito aina yote yale, hata kama mwingine labda unajaribu ambalo linajirudia, Kuna wengine bado wanapitishwa katika hali ya kuota ndoto mbaya, ndoto chafu, na unaona umefanya kila kitu. Mpendwa, usichoke, jitakase, tunza utakatifu, funga milango inayonajisi watu, inayompa shetani haki ya kiroho, legal right, haki ya kukutesa, haki ya kusumbua, haki ya kukunajisi. Hakikisha hiyo umeiondoa. Ipo. Ukiangalia hiyo topic inayokusumbua, ukichunguza utakuta huwa kuna vitu fulani fulani vinafungulia shetani milango. Na huwa anasema kama ni mtu ndio jaribu lako, omba sawasawa. Omba sawasawa usije ukavaa hatia. Na maana gani? Watu hatuwaombei wafe, hatuwaombei wapate maafa, wavunjike miguu, sijui waingie kwenye mashimo. Hapana. Watu tunaomba hivi. Kumbuka hivi, nafsi zote ni zangu, asema Bwana. Ukiangalia kitabu cha Ezekiel 18 mstari wa 4 inasema, tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Kuna rafiki yangu mpendwa sana, miaka iliyopita zamani, alikuwa anapenda kuwa na msemo, anasema, ameokoka huyo dada, anasema, dada, Bwana Yesu hakuomba mtu amsaidie kazi hata siku moja. Kwa anatoka Kenya. Hakuombaga mtu amsaidie kazi, anaiweza kazi yake mwenyewe vizuri kabisa. Sisi tumwamini tu, tufuate neno lake. Umeona? Na ni kweli nafsi zote ni za Bwana, yeye ndo ana hukumu. Hebu tuangalie tunapaswa kudeal vipi. Na kweli kuna watu wanakwaza, kuna watu wanakubali kutumika vibaya na shetani. Kuna watu wanakubali zile hulka zao. Hii hulka yetu hii, kila mwanadamu ana hulka ya kibinadamu inayomsababisha atende dhambi, yani afanye maovu, yani afanye mambo ambayo sio mazuri. Hasa wale wasiojua wanatumika bila kujua, au mwingine anaridhika kutumika vibaya tu. Nafsi yake, yani kuna roho imemuingia ndani yake, ana amani kabisa na usiku analala usingizi, akitenda mabaya, akitendea watu maovu, akitoa watu machozi. Umeona? Sasa mpendwa, hebu tuangalie Warumi 12:19 mpaka 21 inasemaje? Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Mstari wa 20 na 21 unasema, tasoma katika jina la Bwana, lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyavyo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Hili ni neno la Mungu. Unajua Mungu ana uwezo wa kutuambia nimewaumba mna nguvu, lipeni kisasi. Lakini kwa nini anatuambia tusijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu? Kuna wakati nilikuwa nakwazwa na mtu fulani sana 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 tu. Unajua ukikwazwa unaanza kuwaza mawazo yani hasira inapanda lazima kwa mwanadamu. Pressure juu, stress juu. Nikasikia sauti inaniambia, naona wewe ni kama vile unaweza kuihandle issue. Ngoja nisoge, nitakaa pembeni, uone utakavyoihandle. Ukimaliza, nilikuwa naanza kuwaza jinsi ambavyo mambo mabaya ninaombea miaka hiyo ya zamani, miaka zamani zamani sana. Nilikuwa bado neno la Mungu bado sasa hivi najifunza. Ila wakati huo nilikuwa bado sana. Nikawa nawaza mabaya ambayo ningeombea ampate. Nikasikia sauti inasema hivyo. Ilibidi nilishuka, nikawa mpole. Nikawa mpole, nikaanza kumwombea huyo mtu. Kama Mungu amesema kisasi ni juu yake, amini hilo neno.
Akisema yeye analipa, amini hilo neno. Tena mstari wa 20 na 21, hakikisha unatii haya maandiko ili Mungu amshughulikie mtu vizuri anayekufanyia mabaya. Mtendee haya, hayana ubaya wowote, haupotezi chochote. Kama uko katika uwezo wa kumtendea haya mema, mtendee. Mtendee na zaidi. Utajikuta wewe stress yako inashuka, pressure yako inakaa vizuri, ukimuona moyo ulipuki. Ni faida kwako kwanza. Faida tu za kimwili za kiafya zinatosha. Zinatosha. Kwa hiyo jinsi ya kubebana na mapito, tafuta andiko linaloendana na mapito yako. Utaona mapito yanakuwa ni mepesi. Muamini Mungu anakupenda, anakujali. Kuna mpendwa alikuwa anapitia tatizo zito sana la maisha, la kiafya. Yaani limekuwa kama gumu, yani bishi, haliondoki kwa haraka. Yeye akaanza tu kujiambia, Bwana Yesu, najua unanipenda. Najua napitia haya lakini najua unanipenda, najua unanijali. Najua unanithamini. Najua mimi ni wako, tena nakupenda sana Bwana Yesu. Akapitia lile jaribu katika hali ile. Mbona lilitulia? Lilitulia, sijui kama ni roho zilikuwa zinamtesa, sijajua. Lilitulia, liliondoka. Likijirudia, anarudi kusifu, anarudi kumshukuru Mungu, anarudi kusema na Bwana. Hivyo ndio jinsi ya kupita kwenye mapito. Maafa yako mengi, matukio mengi yanatokea duniani kutuashiria siku za mwisho zimekaribia. Usikutwe katika hali ya kulalamika na kunung'unika. Sikubali kabisa. Bwana Yesu anaweza kila kitu. Ana uwezo, atatupenda na hafurahishwi tukiteseka, ujue. Hafurahishwi. Hakikisha legal right za mabaya kutokea hazipo. Nakumbuka kama tumeambiwa tusilipize, usimlipize mtu mabaya kwa sababu umepanda mbegu, usije ukavuna kwa njia nyingine tofauti. Hasa kama yule mtu labda ni mkubwa kwako, labda ana mamlaka fulani, asije akatamka kitu kikakupata kwa sababu ya jinsi ulivyokaa na neno, kuna mwanya wa lile neno kukupata. Umeona? Kwa hiyo namalizia kwa kusema majaribu tunayopitia haimaanishi kwamba Bwana ametuacha. Haimaanishi kwamba nguvu zake zimepungua. Haimaanishi kwamba neno lake limeacha kufanya kazi. Yeye ni Mungu wa wote walio hai. Ameumba mbingu na nchi na kila kilichopo, kinachoonekana na kisichoonekana. Ana nguvu na mamlaka makubwa sana kushinda yote. Hivyo wewe jipe moyo, simama na Bwana, shikilia neno lake, tembea katika neno, ukilitii neno, tembea katika neema, omba neema yake ikufunike, omba damu ya Yesu ikufunike, omba neema yake ikufunike ili upite bila manunguniko. Ubarikiwe sana. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.